Serikali ya Marekani kupitia programu yao ya Sports Envoy kuweza kutuma makocha kutoka Marekani, na hasa majina yao tunafahamu ni Zola na Kofi, ambao tumekuwa nao kwa siku kadhaa hapa kwa ajili ya kuja kuendesha clinic kwa vijana wetu ambao kwa namna moja au nyingine wanaiona hii kama ni fursa adhimu sana kwao. Tunawashukuru kwa sababu tunafahamu sisi Afrika na Tanzania kwa ujumla, asilimia kubwa ya statistics, yani takwimu, sisi vijana na watoto ndo tunao watu wengi kuliko wazee. Kwa maana hiyo, ajira kwa eneo la vijana ni changamoto kidogo, na kwetu sisi tunaona kupitia sekta ya michezo ndo inakuwa rahisi kupata ajira. Tunawashukuru sana serikali ya Marekani kwa sababu wanatusaidia Watanzania kutengeneza vijana ambao baadaye wataweza kuajirika. Kwetu sisi michezo sio tu michezo, lakini ni kama vile national identity yetu. Hiyo maana yake ni kwamba michezo ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikaunganisha undugu na kikaleta umoja duniani kote, na ndio maana serikali ya Marekani wakaona upo umuhimu na ipo haja na ipo sababu sasa ya kufika katika nchi mbalimbali za Afrika, na sisi tumefarijika kwamba tumekuwa miongoni mwa hao waliofikiwa. Na naomba hapa sasa nitumie nafasi hii kutoa ujumbe wangu kwa vijana ambao wamepata hii program pamoja na makocha ambao walishiriki katika huu mchezo kutoka Tanzania, kwamba fursa tuliyoipata hapa, mafunzo tuliyoyapata hapa, tuyape umuhimu unaostahili na tuchukulie michezo kama ajenda ambayo ni ya muhimu sana kwetu, na tusibeze hata kidogo mchango wa wenzetu ambao wametoka mbali kuja hapa kwa ajili ya kutupa hiyo support. Niwashukuru sana kwa mara nyingine tena kwa sababu wametupa ujuzi, lakini pia wamekuja na vifaa ambavyo watatuachia, na sisi leo tumetaka tuwaoneshe kwamba na sisi michezo Tanzania inatuunganisha sana. Ndio maana unaona kuna hata watu wenye mahitaji maalum tuko nao hapa, na hii ndio tafsiri ya michezo, na tunaishukuru kwamba serikali ya awamu ya sita imeichukulia kwa uzito wake na inaweka bajeti kubwa sana kwa sasa katika sekta ya michezo.